Katika operesheni na misako inayoendelea kufanyika, jeshi la polisi mkoani Kigoma limekamata silaha mbili, moja ikiwa ni bastola CZ 83 Brown katika wilaya ya Buhigwe pamoja na AK47 katika wilaya ya Kasulu, ambapo mtu mmoja pekee ndiye ametiwa nguvuni. Aidha, jeshi la polisi mkoani Kigoma limewakamata watu 30 kwa makosa ya kuingia na kuishi nchini bila ya kuwa na vibali maalumu.
Operesheni na misako hiyo iliyofanyika Septemba 13, 2023 huko maeneo ya mashamba ya Msogwe yaliyopo kijiji cha Katundu, wilaya ya Buhigwe, askari polisi wakiwa katika doria ya kuzuia uhalifu na kukamata wahalifu walifanikiwa kukamata silaha moja aina ya pistol CZ 83 aina Browning yenye namba TZC AR 950117 ikiwa na magazini mbili zenye risasi 6, mapanga mawili na tochi moja, vikiwa vimefunikwa ardhini, vilikuwa vimefukiwa ardhini na mtu ambaye bado tunamfuatilia. Pamoja na hayo, Oktoba 19, 2023 katika kijiji cha Nyamnyusi, wilaya ya Kasulu, mkoa wa Kigoma, askari polisi wakiwa katika doria ya pamoja na askari wa kikosi kazi cha kuzuia ujangili mkoani Kigoma walimkamata mtuhumiwa mmoja akiwa na silaha moja aina ya AK47 yenye namba 56-3767662 ikiwa na magazini moja yenye risasi 65 na risasi 65 za silaha hiyo. Mtuhumiwa huyu atafikishwa mahakamani upelelezi utakapokamilika. Septemba 16, 2023 huko maeneo ya Nyansha, wilaya ya Kasulu, mkoa wa Kigoma, askari polisi wakiwa doria walikamata watuhumiwa wawili wakiwa na pikipiki mbili aina ya SNG zenye namba T 351 DAL na MC 106 CAG ambazo zinadhaniwa kuwa ni mali ya wizi, wakiwa hawana nyaraka za umiliki wa pikipiki hizo. Pikipiki hizo zimehifadhiwa kituo cha polisi Kasulu. Jitihada za kuwatafuta wamiliki zinaendelea. Watuhumiwa watafikishwa mahakamani pindi upelelezi wake utakapokamilika. Aidha, pikipiki moja aina Boxer ikiwa haina namba za usajili yenye chesi namba MD 2B 15BX 6PWM 88739 ambayo imekuwa ikitumika kutekeleza matukio ya kiuhalifu na uporaji wa simu na mikoba imekamatwa maeneo ya Gungu baada ya kutelekezwa na mtuhumiwa. Jitihada za kumsaka mtuhumiwa ili wachukue hatua zinaendelea. Vile vile jeshi la polisi mkoa wa Kigoma limewakamata watuhumiwa 6 wakiwa na pombe ya moshi jumla ya lita 60 ambayo ni kinyume cha sheria na watafikishwa mahakamani. Kwa upande wa dawa za kulevya pia tumewakamata watuhumiwa wawili wakiwa na bangi kilo 17 watafikishwa mahakamani mara baada ya kukamilisha taratibu za kisheria. Pia wahamiaji 30 walikamatwa katika operesheni hiyo ambayo waliingia na kuishi nchini kinyume cha sheria. Sambamba na mafanikio hayo, tumepata mafanikio mahakamani baada ya watuhumiwa kuhukumiwa vifungo mbalimbali kama ifuatavyo. Kwa upande wa kesi zilizopelekwa mahakamani, Septemba 14, 2023, mahakama ya wilaya ya Kibondo imemhukumu kifungo cha kwenda jela kwa miaka 30 mshtakiwa na Hayo Shabani miaka 19, mkulima na mkazi wa nchini Burundi, baada ya kuridhika na ushahidi wa upande wa jamhuri na kumtia hatiani kwa kosa la unyang'anyi wa kutumia silaha. Mshtakiwa alitenda kosa hilo Februari 5, 2023 huko katika kijiji cha Malagarasi kwa kumshambulia kwa silaha aina ya panga na kumjeruhi mlalamikaji Asha Ahmed na kumnyang'anya simu moja smartphone ya Infinix Hot 11. Katika wilaya ya Kasulu, Septemba 19, 2023, mahakama ya wilaya hiyo imemhukumu kifungo cha kwenda jela kwa miaka 20 mshtakiwa Didier Gevas miaka 52, mkulima na mkazi wa kijiji cha Titi wilayani Kasulu, baada ya kumtia hatiani kwa kosa la kupatikana na silaha aina ya gobole akimiliki kinyume cha sheria. Mshtakiwa alitenda kosa hilo Juni 26, 2022. Pia Septemba 6, 2023, mahakama ya wilaya ya Kasulu imemhukumu vifungo viwili tofauti kwenda jela kwa miaka 30 mshtakiwa Yahaya Ramadhani miaka 19, mkulima mkazi wa kijiji cha Heruju wilayani Kasulu, baada ya kuridhika na ushahidi wa upande wa jamhuri na kumtia hatiani kwa makosa hayo mawili ya kumbaka na kumpa ujauzito mtoto wa kike mwenye umri wa miaka 16, mwanafunzi wa kidato cha kwanza. Mshtakiwa alitenda kosa hilo Desemba 3, 2023.